Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa INK Media, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Disemba 13 ya mwaka 2022. Karibu ni kupitisha kwa haraka haraka kwenye kurasa za magazeti, kurasa za mbele na kurasa za nyuma, tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Hapo vipi Engineer Hersi, sasa tutawaonyesha try again kama kawaida yetu, weka ni weke, Morocco wako dunia yao, tetezi za usajili Ulaya, Rage akomalia, ratiba ya wekundu wa Msimbazi. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele ikiwa imeweka picha kubwa ya kocha mkuu wa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Juma Ramadhani Mgunda pamoja na kocha wa Yanga Africa Nasreddine Mohamed Nabi akiwa wamewekwa hapa, na pembeni yao kuwekwa na makundi kwamba Simba anaenda kukutana na Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, Vipers kutoka pale nchini Uganda, bila kusahau Horoya kutoka kule nchini Guinea, na hawa hilo ndo kundi la wekundu Msimbazi. Kwa upande wa kundi la Yanga, kwenye picha ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga African Nasreddine Mohamed Nabi akiwa ameorodheshewa hapa makundi ambayo yeye anaenda kukutana nayo. TP Mazembe akiwa na US Monastir kutoka pale Tunisia pamoja na Yanga wenyewe, bila kusahau Real Bamako kutoka kule nchini Mali. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, picha kubwa hapa ikimuonesha Lema amshukia Mrisho Gambo Kingai aingilia usafiri mikoani usiku mchana. Kina Kitilia wapinga makubaliano ya DPP, serikali ya mng'ang'ania Ole Sabaya hukumu ya miaka 30. Bunduki bomu vya fyatuliwa makaburini, Majaliwa akabidhi vijiji nane shilingi bilioni 4.2. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, ripoti maalum kuokotwa kwa maiti polini, wenyeji waliliona gali, polisi imebaki kimya kwa siku 124. Mauaji ya trafiki, mshtakiwa sijui chochote. TRA yaja na msako mkali wasiotoa na kudai rithiti. Hilo ni gazeti la Nipashe. Simba yapewa Raja, Yanga wa Tunisia. Gazeti la Nipashe kurasa wa nyuma kwenye michezo, Simba yapewa Raja Casablanca na Yanga wamepewa wa Tunisia. Hat-trick sita zapigwa FA. Hilo ni gazeti la michezo ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Nipashe. Kocha wa Uingereza Southgate ateseka kifikra baada ya kutolewa kwenye michuano ya kombe la dunia dhidi ya Wafaransa. Gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele, wahariri waandaa kongamano la mazingira, Dr. Philip Isidori Mpango kulifungua tamasha hilo. EWURA yafanya mambo makubwa huko mkoani Dodoma, ni utumwa mpya. Hili ni gazeti la Jamhuri, umekolezwa wino hapa. Mtandao wa kusaka watoto vijijini mikoani wagundulika, waachishwa shule wasafirishwa hadi Dar es Salaam, jasho damu yao yaonesha vigogo wa mtambo. Hiki ndicho kinachoitesa taifa letu la Tanzania. CCM hali si shwari. Miaka 61 ya uhuru na mageuzi katika elimu, adaiwa kumloga DC asitumbuliwa. Makara Buriani Shahe Profesa Mikidadi mwanazuoni wa kupigwa Qatar ni darasa tosha. Hilo ni gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele. Tukiendelea kusoma vichwa vya habari siku hii ya leo ni Disemba 13 ya mwaka 2010, 2022. Tukiendelea kusoma gazeti la michezo la Jamhuri, kombe la dunia Qatar ni darasa tosha, Winnie awashangaza mastaa ya music huko nchini Kenya. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, wanasiasa imani tele kwa Rais Dr. Mwinyi, serikali ya Zanzibar kulinda haki za binadamu, waziri adaiwa kujaribu kujiua baada ya kumshambulia mkewe kwa suluhu. Nyama ya ng'ombe yatengenezwa, maagizo ya makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kuhusu majengo ya auti. Hospitali ya shilingi bilioni 12 kuanza huduma. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kwenye kurasa za magazeti ya michezo. Simba yaepuka mtego, Yanga safi kimataifa. Argentina Croatia nusu fainali hii leo zitapigwa, tambo za Mandonga usipime, Harmonize apagawa. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, serikali yataka andiko umri wa kustaafu wahadhiri, benki yawekwa chini ya usimamizi wa BOT. Machinga sasa kutumia AEFDS, vijiji 8 halmashauri wapewa bilioni 4.3 uuzaji hewa ya mkaa. Hospitali ya rufaa Katavi kuanza huduma Januari mosi. Gazeti la Habari Leo michezo, Waarabu wachomekwa Yanga na Simba, Messi Modric ni vita kiwango Yanga chamkera Kaze. Kocha wa England na yua nuia anuia njia panda baada ya kutolewa na taifa la Ufaransa. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, rufaa ya Ole Sabaya Mwiba wahimizwa kuchangamkia mikopo ya zana za kilimo. Mapya yaibuka vipimo vya DNA. Waziri wa biashara wajanja wajanja wapunza wa machinga TRA. Gazeti la Majira kurasa wa nyuma kwenye kurasa za magazeti, Simba mikononi mwa Raja Casablanca ligi ya mabingwa, Yanga uso kwa uso na TP Mazembe, mkurugenzi ZBS kuwania uwenyekiti wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa kwenye kurasa za magazeti. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele, kazi iendelee, mfumuko bei nafaka kwa Novemba 2022 wafikia asilimia 4.9. Makamu wa Rais Dr. Mpango atoa maagizo kwa wahadhiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa aunguruma Katavi. Kauli za Mbowe zatengeneza matabaka kwa wanachadema mitandaoni. Gazeti la Wamachinga Sports, GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byaruhanga. Yanga ipo Yanga uso kwa uso na TP Englebert Mazembe shirikisho barani Afrika. Simba waangukia kundi moja na Raja Casablanca ya nchini Morocco. Hilo ni gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma kabisa kwenye kurasa ya magazeti. Kiungo wa klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda Bobosi Byaruhanga huenda akasajiliwa na wananchi wa hapa Tanzania, klabu ya Young African. GSM imalizana na kiungo huyo Bobosi Byaruhanga kutoka pale nchini Uganda katika klabu ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Hapa ni mwisho wa usomaji wa magazeti ikiwa ni asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Disemba 13 ya mwaka 2022. Niseme asante popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huu ni usomaji wa magazeti hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne 4 tarehe 13 ya mwaka 2022. Asante kwa wewe ambaye tulikuwa wote kusikiliza na kuchambua na kupitia vichwa vya habari kwa haraka haraka. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Niseme asante kwa asubuhi njema kwa kusikiliza na uchambuzi wa magazeti na kutazama tinga namba moja kwa Tanzania Ink Media TZ. Naitwa mpekuzi.com. Asubuhi njema, niseme asante.